Gereza hili lina sheria kali. Kila mfungwa anapotoka nje lazima abebe na kupeperusha tawi la mti. Akiwacha kulipeperusha, walinzi hupiga risasi moja kwa moja kwenye vichaka. Jack alibuni mpango kamili wa kutoroka. Alifunga kamba kwenye tawi. Kwa mbali tawi lilionekana bado linatikisika, lakini halikutoa sauti. Walinzi waligundua kuna kitu hakiko sawa, lakini tayari Jack alikuwa ametoweka. Kilichobaki chini ni kamba iliyokuwa inaelekea msituni. Wakati huo huo, Jack aliingia kwenye nyumba moja. Aliwaomba watoto wawili wamletee shoka, kisha akakata minyororo iliyokuwa miguuni mwake. Ili kupata muda zaidi, alitawanya pilipili njani ili mbwa washindwe kunusa harufu yake. Walipoanza kumfukuza wakiwa na mbwa, pilipili iliharibu uwezo wao wa kunusa. Ingawa Jack alikuwa tayari ameenda mbali, hakuthubutu kusimama. Ili kuwachanganya zaidi mbwa, aliendelea kuruka juu na chini ya uzio wa waya mara kwa mara. Walinzi walipofika pamoja na mbwa, mbwa walichanganyikiwa na kuzunguka uzio bila mwelekeo. Walinzi wakapoteza kabisa njia. Baadhi ya mbwa walijeruhiwa na waya, lakini Jack aliendelea kukimbia. Njiani kote aliendelea kuweka mitego ya kuwachanganya. Mwishowe mbwa wa polisi walichoka hadi kufaa. Wafungwa wengine walipoona yote hayo, walidhani amepona na kufanikiwa kutoroka, lakini siku chache baadaye alikamatwa na kurudishwa gerezani. Sababu ilikuwa rahisi, alijichokoza mwenyewe kwa kuweka picha kwenye mitandao ya kijamii.